Alright. Kama kawis, I'm go by the name Jack MC the Super Genius. Bwana, nilikwambia jambo la msingi, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu Sanaa na Maisha TV, itakuwa mpango, lakini nikwambie tu tunasema never give up. So maisha yanatakiwa yaendelee mwanangu, vikwazo ni vingi, la sio mbaya kama ukiendelea kupiga goti na kwa Mwenyezi Mungu aendelee kukusafirisha kwenye safari yako. So kupitia SNB 53 kuna story tatu za moto ambazo zinatikisa kinoma noma kwa mtandaoni. Story ya kwanza inamhusu msanii wa hip hop ambaye sasa hivi anaishi nchini Marekani, long time Roma Mkatoliki, mzee wa nipeni maua yangu. So ametoa top 10 ya wasanii wenye followers wengi Twitter. So ni list ambayo kiukweli kana yafiki hivi, so inafanya nianze kuwa mtafiti zaidi wa hii hesabu. Sema wa kwanza Diamond Platnumz ana milioni 1.4, lakini Roma Mkatoliki mwenyewe milioni point tatu. So namba mbili anashikilia nafasi. Ni wasanii wachache sana wa hip hop hususan Bongo Tanzania kushika nafasi ya juu, lakini jamaa anashika nafasi ya pili. Alikiba 914K, tisa hiyo hapo, au sio bwana? Lakini pia Lady Jaydee 862K, kinane hiyo hapo, lakini Professor Jay 840K na kinane hiyo hapo, Mwana FA 782K, so saba, lakini ikiwa pili ni 671, so design kama 600,000 hapo. Clip AY ni 633K kwa maana 600,000, lakini Sugu 425 kwa maana 400,000 huko. Lakini pia Vanessa Mdee ambaye ameshikia nafasi ya mwisho huko Twitter ana 382K, so 300,000 design kama ndo inashika nafasi ya 10 bana, noma sana wanangu. So Roma amejipa mashavu, mzee wa nipeni maua yangu bana. Story ya pili inamhusu Juma Lokole, mtangazaji wa Wasafi, anasema mimi bana nimeamua kupumzika kazi huko Wasafi. Nini kimejiri ni kwamba ametangaza kupumzika Wasafi Media baada ya msanii Zuchu kutangaza kuwapeleka mahakamani wahusika wote wa kipindi cha Mashamsham, akidai wanamuongelea vibaya na kumkandamiza kupitia kipindi cha. Sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram, Juma Lokole amechapisha ujumbe unaosomeka kama ifuatavyo. Anasema, wapenzi wangu wote, najua mnanipenda sana na mimi ninawapenda sana. So kwa masikitiko makubwa napenda kusema siku ya kesho Ijumaa tarehe 17 mwezi wa kwanza 2025, ambao ndo leo sasa ni kitakuwa kipindi changu cha mwisho kusikika kwenye Mashamsham. Napumzika kazi kuepusha mengi yanayoendelea ili kuwe na amani. So mtu mzima Juma Lokole anazungumza maneno bana, design kama leo jamaa anaaga kabisa, yani wale ambao wanampenda. Ah, inasikitisha sana. Hebu sikitiki sana. And of course mimi nilikuwa ni mmoja ya mtu ambaye nampenda sana Juma Lokole, vituko na nini, utani, vitu kama hizo. Lakini story ya tatu ni Zuchu aifuta lebo ya ile logo ya WCB Wasafi kwenye bio yake, kwa maana ya kwamba Zuchu aifuta WCB Wasafi kwenye bio yake. Bana, muda wote Zuchu alikuwa na WCB Wasafi kwenye bio yake, sasa ameamua kuifuta. So bana, amefuta utambulisho bana wa kuonyesha yeye ni msanii wa lebo ya muziki kubwa kabisa Afrika WCB iliyopo chini ya boyfriend wake Diamond Platnumz. So design kaamua kufanya bana. So SNB 55 kama kaka kama kawis iko na anytime. So dondosha comment yako tuambie inakuwa vipi story ambayo Zuchu bana ina trend kumhusu Zuchu kufuta hiyo WCB tukaa hizo huko mtandaoni huko WCB Wasafi. Lakini pia utatuambia pia ni aje Juma Lokole bana kukuacha kutangaza Wasafi inakuwaje na kugusa kwa namna gani? Lakini pia top 10 ya wasanii ambao huko Twitter huko kwa namna ambavyo Roma Mkatoliki mtu mzima hip hop kutoa listi ya wasanii 10. Je, unaiafiki au unakataa? Maana tunasema kwenye jambo ambalo watu wanafanya makubaliano, kuna wengine wanakuwa upande wa pili, upande wa pili, vitu kama hizo, maisha yanaendelea bana, noma sana. So usahau kusubscribe YouTube channel yetu Sanaa na Maisha TV kwa mpango, lakini nikwambia mgoba the name Jacob Caesar Super Genius ibana 2025 ni mwaka ambao tunaamini success is coming.